Jambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Fuatana nami katika matangazo haya kwa nusu saa nzima, tukiungana na waandishi wengine kukuhabarisha zaidi. Na leo tutaanza taarifa zetu hapa Marekani. Maandamano kufuatia kuvuja kwa rasimu ya Mahakama Kuu kuhusu kubadili sheria ya kihistoria ya kuhalalisha utoaji mimba ya Roe v. Wade ya mwaka 1973 yanafanyika kote Marekani, na Rais Joe Biden alikosoa vikali rasimu hiyo inayozusha mvutano mkubwa hapa nchini kwa wakati huu. Suala hilo linatarajiwa kuwahamasisha wapiga kura kabla ya uchaguzi wa bunge wa katikati ya mwezi wa muhula. Abdu Shakur Abud ana taarifa zaidi.
Hakuna kilichoamuliwa bado kwenye Mahakama Kuu ya Marekani, lakini tayari Rais Joe Biden ametaja rasimu kuwa ni mapinduzi makubwa.
Concerns me a great deal.
Inanitia wasiwasi sana kwamba baada ya miaka 50 tutachukua uamuzi kwamba mwanamke hana tena haki ya kujiamulia. Itamaanisha kwamba kila uamuzi utakaohusiana na suala la faraha ya mtu itatiliwa shaka.
Kufuatana na rasimu ya maoni iliyotolewa kwa siri na kuripotiwa kwa mara ya kwanza na gazeti la Politico, huenda Mahakama Kuu katika miezi michache ijayo ikabadilisha sheria ya Roe v. Wade, uamuzi ambao ulihalalisha utoaji mimba karibu miaka 50 iliyopita, na hivyo kuachia uamuzi huo wa bunge wa mabunge ya majimbo.
Whether you can obtain an abortion
Suala la ikiwa unaweza kutoa mimba katika jimbo unaloishi ni jambo linalotegemea mahala unapoishi. Tunakadiria kwamba wakati uamuzi huu unapotekelezwa, basi karibu majimbo 26 hadi 28 yatapiga marufuku utoaji mimba mara moja.
almost immediately.
Marekani ni moja kati ya mataifa 65 duniani yaliyohalalisha utoaji mimba. Wanaharakati wanaounga mkono sheria wanasema kuweza kupata huduma za uzazi, ikiwa ni pamoja na utoaji mimba, ni jambo nyeti kwa wanawake kushiriki kikamilifu katika jamii. Ikiwa Roe v. Wade itabadilishwa, zaidi ya wanawake milioni 36 wanaweza kuathirika.
It will disproportionately.
Itawaathiri vibaya zaidi wanawake maskini. Wanawake wenye uwezo watatafuta njia za kuchukua ndege na kusafiri kwingineko. Ni mwanamke maskini atakayebeba mzigo wa ukatili huu.
Kufutilia mbali sheria inayolinda haki ya utoaji mimba imekuwa lengo la muda mrefu la wahafidhina hapa nchini, lakini viongozi wa chama cha Republican hawalaani rasimu hiyo, bali kulaani aliyetoa kwa siri hati hiyo za utaratibu wa siri kabisa katika mahakama ya juu ya Marekani.
And now we have
Sasa tuna mtu ndani ya mahakama kwenyewe anayetishia uhuru wa mahakama hiyo.
threatening the independence of the court.
Jaji mkuu wa Mahakama Kuu amesema uchunguzi wa kina unafanyika kujua nani aliyetoa rasimu hiyo kwa siri. Uchunguzi wa maoni unaonyesha Wamarekani wengi wanaunga mkono sheria ya kuruhusu utoaji mimba. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Na wakati hayo yanaendelea hapa Marekani, Umoja wa Ulaya umependekeza hatua kali zichukuliwe dhidi ya Russia, ikiwemo kupiga marufuku kabisa kununua mafuta yake na vikwazo kwa washukiwa wa uhalifu wa vita. Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema mpango huo una lengo la kuweka shinikizo kali kwa Russia wakati ikipunguza uharibifu Ulaya. Mafuta ghafi ya Russia yataondolewa ndani ya miezi 6.
We will make sure that we phase out Russian oil in an orderly fashion.
Tutahakikisha kwamba tunaondoa mafuta ya Russia kwa utaratibu ambao utatuwezesha sisi na washirika wetu kuwa na njia nyingine za kupata ugavi wa mafuta, na wakati huo huo kuwa makini kuhakikisha kwamba tunaondoa matokeo mabaya kwenye soko la dunia. Ndiyo maana tutaondoa usambazaji wa Russia wa mafuta yasiyo ghafi ndani ya miezi 6 na bidhaa ghafi ndani ya mwaka mmoja. Hii itaweka shinikizo kwa Russia, na wakati huo huo, hili ni muhimu, tunaondoa uharibifu kwetu na kwa washirika wetu kote ulimwenguni, kwa sababu ili kuisaidia Ukraine lazima tuhakikishe kwamba uchumi unabaki kuwa imara.
Maafisa wa kijeshi waliohusika katika tuhuma za uhalifu wa vita huko Bucha na Mariupol pia watakabiliwa na vikwazo vipya.
Today we are presenting our sixth package of sanctions.
Leo tunawakilisha kwa mara ya 6 vikwazo dhidi ya Russia.
Kwanza tunaorodhesha maafisa wa juu na watu binafsi waliofanya uhalifu wa vita huko Bucha na wale wanaohusika na kuwazingira binadamu katika mji wa Mariupol. Hii inatuma ishara nyingine muhimu kwa wahusika wote wa Kremlin. Tunajua wewe ni nani. Tutawawajibisha. Hamtalikimbia hili.
Umoja wa Ulaya kwa wiki kadhaa umekuwa ukilenga ni jinsi gani itajiondoa kwenye mafuta na gesi ya Russia. Na tukitoka hapo tuangalie taarifa huko Africa ambapo Kenya imepeleka maelfu ya polisi na maafisa wengine wa usalama katika eneo lenye hali tete la kaunti ya Marsabit kufuatia kuzuka kwa ghasia za kikabila. Serikali inasema ukame, uchochezi wa kisiasa na kuwepo silaha kutoka nchi jirani ya Ethiopia vinastahili kulaumiwa kwa kudorora kwa hali ya usalama kwenye eneo la mpakani. Amri ya kutotoka nje wakati wa usiku imewekwa kwa mwezi ujao na zoezi la kusalimisha silaha linatarajiwa kuanza. Wizi wa ng'ombe umeongezeka sana huko Marsabit ambayo ni moja ya maeneo yaliyoathiriwa zaidi na ukame kote katika pembe ya Africa. Waziri wa mambo ya ndani wa Kenya amesema polisi wamekamata idadi kubwa ya silaha na risasi zilizoingizwa kimagendo kutoka kusini mwa Ethiopia ambako vikosi vya serikali vinapambana na waasi kutoka jeshi la ukombozi la Oromo. Na katika taarifa nyingine, bei za bidhaa zimekuwa zikipanda nchini Uganda kwa wiki kadhaa. Serikali inalaumu janga la korona lililodumu kwa muda mrefu na vita nchini Ukraine, huku hali ya watu ikizidi kuwa mbaya zaidi. Hadija Riami anatuarifu zaidi katika habari hii inayofuata.
Mariam Nantongo anamiliki duka la jumla katikati ya jiji la Kampala. Anasema idadi ya wateja imepungua kwa kiasi kikubwa tangu bei zilipoanza kupanda.
We've been with over, let me say like 100.
Tulikuwa na wateja zaidi ya 100, sasa tumebaki na 50. Wengi wao wamekimbia kwa sababu ya bei. Wanaweza kuja, wanauliza, halafu wanasema bei ni kubwa sana, kisha wanakwenda bila kununua.
You're very expensive, then they go.
Katika wiki za karibuni vituo vingi vya kujaza mafuta vimekuwa na ukosefu wa mafuta huku Waganda wakiona bei ya mafuta ikipanda. Alipokuwa akilihutubia bunge la Uganda tarehe 14 Aprili, waziri wa fedha na biashara David Bahati alisema serikali ya Uganda inajaribu kuidhibiti hali hiyo.
Situation has been worsened by the Russia-Ukraine conflict.
Hali imekuwa mbaya zaidi kutokana na mzozo wa Russia na Ukraine ambao umetatiza zaidi usambazaji wa mafuta, nafaka kama ngano, mahindi, mafuta ya alizeti pamoja na madini muhimu kama vile aluminium na nickel. Nchi hizi mbili ni wazalishaji na wauzaji wa bidhaa hizi nje ya nchi.
Countries are major producers and exporters of these commodities.
Bei ya mafuta ya kupikia duniani imekuwa ikipanda tangu janga la COVID-19 lianze kwa sababu nyingi: kukosekana kwa mavuno ya kutosha kwa Amerika Kusini kutokana na uhaba wa wafanyakazi unaohusiana na virusi, kuongezeka kwa mahitaji kutoka kwa tasnia ya nishati ya mimea. Vita nchini Ukraine ambayo hutoa karibu nusu ya mafuta ya alizeti duniani, asilimia 25 inatoka Russia, imekatiza usafirishaji na kusababisha bei ya mafuta ya kupikia kupanda zaidi. Kwa Waganda wengi ambao tayari wanaishi katika umaskini, ina maana kuwa ni mapambano makubwa zaidi ya kujikimu kimaisha.
Ebintu engeri y'ebintu gye mbikozesa.
Tunashindwa kumudu chochote. Kwa wiki sasa nimekuwa nikiwapa watoto chakula kilichochemshwa tu kwenye maji. Hakuna sukari, tumeacha kwa sababu hatuwezi kumudu, kila kitu ni ghali sana.
Basobole okukola ki? Okulya. Kati oyo sukaali ye twamuviirako ddala, abaana tufumba porridge nga tetubawa ki.
Wachambuzi wa masuala ya biashara wanaamini kuwa serikali inahitaji kubadili mtizamo wake ili kuwasaidia Waganda ambao bado wanapata shida kutokana na kutatizwa na COVID-19.
Government should take care, but also my experience with our government is they've always had the hands off.
Serikali ichukue tahadhari, lakini pia uzoefu wangu na serikali yetu ni kwamba siku zote wamekuwa wakipinga kila kitu. Wamekuwa wakisema soko lijiendeshe lenyewe. Kwangu mimi naona si jambo jema, kwa sababu ukishaachia kila kitu kwenye nguvu ya soko, basi kila kitu unawaachia wafanyabiashara au sekta binafsi. Kwa kiasi kikubwa, lengo kuu la sekta binafsi ni kujinufaisha. Hivyo ni kwa kiasi gani waruhusiwe kujinufaisha? Nadhani ni serikali pekee inayoweza kuingia na kuweka kikomo kwa hilo.
The private sector is profiteering. So To what extent should they be allowed to profiteer? I think it's only the state that can come in and put a limit to that.
Serikali ya Uganda inasema itaweka mikakati kuhakikisha Waganda wanalindwa dhidi ya watu ambao wanajaribu kuwadhulumu. Lakini hiyo haitakuwa faraja hadi watu wa kawaida waone bei za bidhaa zikishuka. Khadija Riami, VOA, Washington.
Sharon Jobo, mwandishi wa habari wa zamani wa masuala ya biashara wa shirika la Zimbabwe Inter-Africa News Agency linalodhibitiwa na serikali, aliondoka Zimbabwe kuelekea Marekani ambako alikaa kwa miaka michache kabla ya kwenda Canada. Sasa anafanya kazi kama meneja wa shirika la maendeleo na anatumia mitandao ya kijamii kuangazia masuala yanayohusu wanawake wanaoishi katika mataifa tofauti tofauti. Hii ni hadithi yake.
Working as a journalist in Zimbabwe is what ultimately led to my leaving the organization that I was working for.
Mojawapo ya kumbukumbu zangu kufanya kazi kama mwandishi wa habari nchini Zimbabwe ni kile ambacho hatimaye kilinipelekea kuacha shirika nililokuwa nikilifanyia kazi.
I worked as a senior business reporter, and part of my responsibilities included traveling on state visits with His Excellency at the time, President Robert Mugabe, and I had traveled with him on a trip to Kuwait, where Zimbabwe was going to negotiate for a credit facility to procure fuel, and that was unsuccessful.
Nakumbuka kuwa nilifanya kazi kama ripota mkuu wa masuala ya biashara, na ni sehemu ya majukumu yangu ni pamoja na kusafiri kwa ziara za kiserikali na mheshimiwa wakati huo Robert Mugabe. Tulisafiri naye katika safari ya Kuwait ambako Zimbabwe ilikuwa inakwenda kufanya mazungumzo ya kupata huduma ya mkopo kununua mafuta.
So I wrote about that, and obviously the government was not pleased about it, and they made life difficult for the entire organization of Ziana, and it became uncomfortable for me and my colleagues at the time.
Hilo halikufaulu. Kwa hiyo niliandika juu ya hilo, na ni wazi serikali haikufurahishwa na jambo hilo, na waliweka maisha magumu kwa shirika zima la Ziana, na ikawa shida kwangu na wenzangu wakati huo, na nilichukua jukumu la kuacha shirika ili serikali iweze kutoa ufadhili, kwa sababu walikuwa wanashikilia ufadhili wa Ziana, kwa sababu Ziana walikuwa wakiandika habari ambazo haziendani na agizo la serikali.
And I took it upon myself to leave the organization so that the government could release funding, because they were actually holding on to funding for Ziana because Ziana was writing stories that did not align with the government mandate. The space has shrunk even further for journalists in Zimbabwe.
Naweza kusema uhuru umepungua zaidi kwa waandishi wa habari nchini Zimbabwe.
In 2017, the new regime that came in, there was this expectation that there would be press freedom, but we don't see that.
Mwaka 2017 utawala mpya ulipoingia, kulikuwa na matarajio kwamba kungekuwa na uhuru wa vyombo vya habari, lakini hatuoni hilo.
And one of the things that I've observed challenging for journalists in Zimbabwe is the economic situation, where there is so much poverty, and this is compromising as well how journalists can report on some issues, and it makes them vulnerable.
Na moja ya mambo ambayo niliona kuwa ni changamoto kwa waandishi wa habari nchini Zimbabwe ni hali ya kiuchumi, ambapo kuna mambo mengi. Umaskini pia unahatarisha vile vile jinsi waandishi wa habari wanavyoweza kuripoti baadhi ya masuala na kuwafanya kuwa hatarini. Uadilifu wao unatatizika kwa sababu wakati mwingine wanapaswa kuchagua kati ya mkate na maadili ya uandishi wa habari.
Their integrity is compromised because sometimes they have to choose between
Kwa hivyo, naona hilo linapunguza nafasi hata zaidi kwa waandishi wa habari nchini Zimbabwe.
bread and butter and journalism. Journalism is different now.
Uandishi wa habari ni tofauti sasa, na mimi ni mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii.
I am very big on social media. I have a Facebook group where I share a lot of information about Zimbabwe
Nina kikundi cha Facebook ambapo ninashiriki habari nyingi kuhusu Zimbabwe na wanawake wanaoishi Canada.
Part of the agenda of this Facebook group is to get women engaged with economic, social, and political issues, not only in Zimbabwe, but in Canada as well, just to create a space where women are comfortable and they are also appreciative of the diversity of views, trying to cultivate a democratic space, to be tactful, to be smart, and
Sehemu ya dhamira ya kikundi hiki cha Facebook ni kuwafanya wanawake wajishughulishe katika masuala ya kiuchumi, kijamii na kisiasa, sio tu nchini Zimbabwe, ili tu kuunda nafasi ambayo wanawake wanafurahia, pia wanathamini maoni tofauti yanayojaribu kukuza nafasi ya kidemokrasia. Ushauri wangu kwa waandishi wa habari ni kuwa wastaarabu na kuona jinsi wanavyotumia mitandao ya kijamii na sio kutegemea kabisa magazeti, redio na vyombo vya habari vya kawaida. Kwa hivyo, kuwa mbunifu juu ya jinsi wanavyotumia mitandao ya kijamii kwa sababu mwisho wa siku ndio unataka kupata habari huko. Tulichoona kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba huwezi kukandamiza sauti ya watu. Kile kitachoisaidia serikali kitakuwa cha ukweli na sahihi na haraka iwezekanavyo, kwa sababu mara kwa mara tunapata kwamba watu hatimaye watafahamu ukweli na serikali pia inaweza kutumia mitandao ya kijamii kwa ufanisi. Inaweza kufanya kazi kwa ufanisi na waandishi wa habari kuwasilisha ajenda zao.
effectively can work effectively with journalists to communicate their agenda.
We're bringing women's voices to the conversation, and more than that, we're building a community of inclusion and empowerment.
Here in Kinshasa, campaigns to raise awareness against the spread of coronavirus are common, but getting that information to people who have no access to water, electricity, or money can be a challenge.
We are here at Kalerwe Market in Uganda, Kampala, where in this whole market, women are crying out for their situations to change.
For women, it will be better for us.
I think a big thing for me is just being able to say that when these protests are happening, does it turn around into policy?
Our kids are raped every single day.
This movement got the governments to listen. It really was powerful because it showed what is possible when men and women band together and say enough is enough.
It's not necessary anymore to climb on a car. I can be in any place to cheer with the people.
Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya teknolojia. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amesema hakuna maneno yenye nguvu zaidi ya kusema kulaani shambulizi la kigaidi katika kambi ya jeshi ya Burundi ya wanajeshi wa Umoja wa Africa nchini Somalia. Rais huyo wa Burundi alikuwa anatoa maelezo yake kuhusiana na shambulizi lililofanywa na kundi la Al-Shabaab kwenye kambi ya jeshi nchini Somalia jana. Naungana na wote barani Africa kuzifariji familia za mashujaa waliokufa. Aliandika hayo katika mtandao wake wa Twitter. Hakuna idadi rasmi iliyotolewa kuhusu waliokufa, lakini Al-Shabaab ilisema iliwaua dazeni ya wanajeshi wa Burundi baada ya kuchukua udhibiti wa kambi hiyo. Hii haijathibitishwa na vyanzo huru. Mkuu wa tume ya AU Moussa Faki tayari amelaani shambulizi hili la mauaji. Unatazama Duniani Leo kutoka VOA hapa Washington DC, na sasa nimkaribishe Abdu Shakur Abud kutuletea mengineo Duniani Leo.
Idadi ya watu wenye uhaba mkubwa wa chakula cha kila siku kote duniani imeongezeka kufikia kiwango cha juu kabisa kuwahi kutokea mwaka jana, kulingana na Umoja wa Mataifa, na watu hawa wanakabiliwa na hatari kubwa zaidi kutokana na athari za vita vya Ukraine. Karibu watu milioni 193 katika nchi 53 walikabiliwa na upungufu mkubwa wa chakula mwaka 2021 kutokana na kile Umoja wa Mataifa unaeleza katika ripoti iliyochapishwa leo kama mchanganyiko hatari wa ncha tatu kutokana na vita, mabadiliko ya hali ya hewa na athari za kiuchumi zinazotokana na janga la virusi vya korona. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inaeleza kwamba idadi jumla ya watu wenye upungufu mkubwa wa chakula cha kila siku imeongezeka kwa milioni 40 mwaka jana, ikithibitisha mwelekeo unaozusha wasiwasi mkubwa wa kuongezeka idadi hiyo kila mwaka. Rais Macky Sall wa Senegal amesema ana mipango ya kuweka kanuni za kusimamia matumizi ya mitandao ya kijamii, akieleza kwamba imekuwa ni saratani ya kweli kwa jamii ya hii leo. Vyombo vya habari vya taifa hilo la Afrika Magharibi vimemnukuu Rais Sall akisema kwamba hakuna jamii yenye mipangilio inaweza kukubali na kinachotokea hii leo kwenye mitandao. Tutakomesha hali hii kwa njia moja au nyingine, amesema. Mivutano ya kisiasa wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi Januari mwaka huu ilisababisha kuzuka hofu ya kutokea ghasia kote nchini kutokana na uhamasishaji kupitia mitandao ya kijamii. Hii inafuatia kesi ya mwaka jana ya kiongozi mkuu wa upinzani Ousmane Sonko aliyetuhumiwa kwa ubakaji. Kukamatwa kwake kulipelekea maandamano ya kipekee ya kupinga serikali nchini humo yaliyosababisha vifo vya watu 13 na wengine kadhaa kujeruhiwa. Serikali ya Beijing imefunga vituo kadhaa vya treni na basi katika mji mkuu huo wa China, pamoja na kuongeza muda masharti ya kudhibiti uambukizaji wa COVID-19 katika maeneo kadhaa ya umma hii leo, hatua ambazo maafisa wanasema zina lengo la kuepusha mlipuko kama uliotokea mjini Shanghai ambako mamilioni ya wakazi walilazimika kubaki majumbani kwa zaidi ya mwezi mmoja. Mji wa kati wa Zhengzhou vilevile mapema mwezi huu ulitangaza masharti mapya ukiungana na miji mingine yenye wakazi wengi nchini humo, wakati serikali kuu ikijaribu kutokomeza virusi vinavyoaminika vilitokea katika mji wa Wuhan mwishoni mwa mwaka 2019.
Lakini vita hivyo vikali dhidi ya COVID-19 vinahujumu pia ukuaji wa uchumi na kuumiza makampuni ya kimataifa kuwekeza huko, kulingana na takwimu za nchi hiyo, pamoja na kuzusha hasira miongoni mwa wananchi. Na walinzi wa pwani wa Tunisia wamegundua miili mingine 24 ya wahamiaji kati ya watu 120 waliozama wakati boti waliokuwa wanasafiri kuzama nje ya pwani ya Tunisia mwishoni mwa mwezi uliopita. Kutokana na kugunduliwa miili hiyo, idadi rasmi ya waliofariki iliyotolewa na afisa wa mahakama imefikia 67 kutokana na kuzama kwa boti 4 mwezi uliopita zilizokuwa zinajaribu kuwasafirisha wahamiaji hadi Italia kupitia bahari ya Mediterranean. Zaidi ya watu wengine 50 hawajapatikana bado.
Tugeukie masuala ya teknolojia ambapo kampuni kubwa ya China ya kutengeneza vifaa vya teknolojia ya mawasiliano Huawei imezindua simu yake ya kizazi kipya inayoweza kujikunja na ambayo ina muundo wa kipekee. Lakini licha ya kwamba mfumo wa simu hiyo umeboreshwa kuliko ule wa simu za kawaida za awali, wachambuzi wa masuala ya teknolojia wanasema kutokuwepo kwa huduma za 5G na app za Google kutokana na mvutano kati ya Marekani na China bado ni pigo kubwa kwa umaarufu wa simu hizo za kampuni ya Huawei. Ripota wetu wa masuala ya sayansi na teknolojia BMJ Muriithi yuko tayari kutupasha.
Inaitwa Huawei Mate XS2. Ni simu ya smartphone ya aina yake ambayo inaingia kwenye soko la simu za kufunuka na kujifunga kwa pande zote ambazo zimeanza kupata umaarufu tena baada ya kutokuwepo sokoni kwa miaka kadhaa. Simu hizo bado zinajaribu kutafuta nafasi kwenye soko hilo, hususan kwa sababu ya bei yake ya juu, lakini kampuni ya Huawei inaipigia debe kwa sababu ya urahisi wa matumizi.
今天啊，这个折叠屏对于重要，因为每一个人每天大量的时间在使用手机，
Yu Chengdong ni mkurugenzi mtendaji wa Huawei Consumer Business.
Leo skrini inayoweza kufungwa na kufunguliwa inazidi kuwa muhimu kwa simu za smartphone.
手机成为每个人的生 活也更加重要。但是 我 们希望手机 有更大的 屏幕啊，更小的 体积，这 个最好的实现方式就是 我们的折叠屏。
Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanatumia muda mwingi kila siku kwa simu za smartphone, na ni simu ambazo zimekuwa muhimu zaidi kwetu kuliko hapo awali.
Simu hii mpya inaendeshwa na mfumo wa 4G wa Snapdragon 888 ikiwa na RAM yenye nguvu ya gigabyte 8 au 12 na nafasi ya hifadhi ya gigabyte 512. Mate XS2 haihitaji skrini nyingine kwa upande wa nje, jambo ambalo linaiwezesha kampuni ya Huawei kutengeneza simu nyembamba kuliko ile ya kampuni ya Samsung iitwayo Galaxy Fold 3. Yu anasema ina mwanga mwingi na ni nyembamba zaidi na kwamba ni chaguo nzuri kwa sababu simu zilizo na skrini za nje huwa ni dhaifu na wazi zaidi. Kamera za simu hii zina lensi za megapixel 50 na upana wa megapixel 13. Hita anasema wateja wengi wanachagua simu kulingana na muonekano na hadhi yake.
Right now are buying these devices are buying them because of aesthetics, because they're people who want to make a statement with their phone.
Watu ambao hivi sasa wananunua vifaa hivi wanavinunua kwa sababu ya taswira, kwa sababu ni watu wanaotaka kuonekana kwamba wana simu ya aina fulani.
And this is a really nice looking device, and the Huawei foldables have been from the beginning.
Hiki ni kifaa kizuri sana, na simu za kujikunja na Huawei zimekuwa hivyo tangu mwanzo.
My personal preference is I think they're a lot nicer looking than the Samsung devices.
Kwangu binafsi nadhani simu hizi zina sura nzuri zaidi kuliko vifaa vya Samsung.
Lakini licha ya yote hayo, bado kuna tatizo kubwa kwa sababu Marekani bado inaishutumu China kwamba huenda ikatumia vifaa vya kampuni ya Huawei kufanya ujasusi usio halali hapa Marekani. Tangu mwaka wa 2019, Huawei haiwezi kutumia app au teknolojia yoyote iliyotengenezwa hapa Marekani katika bidhaa zake. Kwa hivyo simu za Huawei haziwezi kutumia mfumo wa uendeshaji wa Android wa Google wala kutumia huduma zozote za kampuni hiyo zinazojumuisha programu kama vile Gmail, ramani za Google na duka la Google Play. Na ingawa kampuni ya Qualcomm imeruhusiwa kuuza chips za Snapdragon kwa kampuni ya Huawei, chips hizo zina mfumo wa 4G pekee. Simu za Huawei Mate XS2 zitaanza kuuzwa nchini China kuanzia Ijumaa wiki hii kwa kati ya dola za Marekani 1530 hadi 2000. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Wapenzi wa michezo, kurasa ni wenu. Michuano ya soka ya UEFA Champions League inaendelea leo ambapo timu ya Real Madrid inashuka dimbani kuvaana na Manchester City ya Uingereza. Sunday Shomari ametutayarishia habari hii.
Na katika kona ya michezo tunaanza na Champions League, kombe la klabu bingwa barani Ulaya. Michuano inaendelea leo usiku ambapo mabingwa wapya wa Spain Real Madrid watakumbana na Manchester City kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu kwa kufuzu kwa fainali itakayofanyika kule Ufaransa. Mshike mshike wa leo ndio utaamua ni nani kati ya wakali hao wawili atapambana na Liverpool ambao hapo jana walijipatia tiketi ya fainali baada ya kuitoa kwenye mahesabu Villarreal ya Spain. Mechi ya kwanza iliyochezwa kwenye uwanja wa Etihad wiki jana ilikuwa yenye msimko mkali ambapo Manchester City walibuka na ushindi mwembamba wa bao 4-3 dhidi ya Madrid. Karim Benzema alihakikisha vijana wanaendelea kuwepo kwenye mazungumzo kwenye kuonyesha kiwango cha juu katika uwanja wa Etihad. Kufuatia mechi hiyo, Manchester City ilijifua kwa mechi ya mkondo wa pili huko Spain kwa kuipatia kipigo cha bao 4-0 Leeds United kwenye ligi kuu ya Uingereza, huku ikiwapumzisha wachezaji wake muhimu kama Kevin De Bruyne na Bernardo Silva. Kocha Pep Guardiola atakuwa na matumaini kwamba vijana wake wanaweza kusonga mbele kwa mtindo ule ule hii leo wakiwa Bernabeu na kukamilisha kazi hiyo. Wikendi iliyopita Real Madrid pia walipata ushindi wao bao 4-0 wakiwafunga Espanyol nyumbani siku ya Jumamosi. Ushindi huo uliwafanya vijana wa Carlo Ancelotti kutawaza mabingwa wa La Liga na kuleta mandhari mazuri kwenye kambi ya vijana hao. Ikumbuke kwamba Madrid waliwafungisha virago PSG na Chelsea msimu huu kwenye Champions League na watahitaji kufanya hivyo tena hii leo. Pigo kubwa kwa Real Madrid inatokana na kukosekana kwa David Alaba kutokana na majeraha. Ingawa ameitwa kwenye kikosi na Carlo Ancelotti, lakini anaungana na Eden Hazard na Gareth Bale kwenye meza ya matibabu. Casemiro amerejea tena kikosi hicho baada ya kukosa mechi ya kwanza kutokana na jeraha. Manchester City wamemkaribisha Kyle Walker aliyekuwa nje kutokana na kuumia. Hata hivyo, Pep Guardiola alisisitiza kwamba atasubiri hadi dakika za mwisho kuona kama mchezaji huyo yuko fiti kwa pambano hilo. Naye John Stones atashiriki katika pambano hilo baada ya kupata jeraha katika mechi ya kwanza kwenye uwanja wa Etihad. Joao Cancelo anapatikana tena kwa City baada ya kukosa mechi ya kwanza kwa sababu ya kusimamishwa. Ni hayo tu kutoka na michezo. Jina langu ni Sunday Shomari.
Shukran sana Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo ambazo kwa hakika ndio zinatupeleka kufikia ukingoni kukamilisha matangazo ya Duniani Leo siku ya leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu na vipindi vyetu vingine kwa njia ya redio. Miongoni mwa taarifa kwenye kipindi cha Kwa Undani, mwenzangu BMJ hivi leo anaangazia mvutano ulioibuka baada ya kuvuja kwa rasimu kutoka kwenye mahakama ya juu kuhusu ubadilishwaji wa sheria ya utoaji mimba. Tembelea tovuti yetu www.voaswahili.com. Kule kuna taarifa nyingine pia za televisheni ambapo utakutana na Washington Bureau, Maisha na Afya, lakini vile vile Red Carpet. Usisahau kutana nami katika mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe. Kesho nayo ni siku ya Alhamisi, tunakuwa katika sehemu yetu ya pili, tuna makala ya burudani. Bila shaka si mwingine Sunday Shomari atakuwa akituarifu yale yaliyojiri katika ulimwengu wa burudani, lakini vile vile pia usisahau kuangalia, tutakuwa na makala ya michezo. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena hapo kesho. Kwa sasa nikutakie usiku mwema ulio mtulivu.